Naam, hii ndo Ukonga. Ukiambiwa Ukonga hakuna Ukonga nyingine isipokuwa hii hapa, Ukonga Magereza. Mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga, tunataka kufahamu kuelekea kwenye kilele ya siku wananchi, nyie kama mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga mmejipangaje?
Kwanza naitwa Ahmadi aka Azkeshi.
Azi?
Azkeshi. Azkeshi. So Aziki, Azkeshi.
Kwa nini unaita Azikeshi?
Ni jina kutoka kwenye ukoo. Ya, ni jina kutoka kwenye ukoo. Kwa hiyo ukizungumzia Azkeshi, au unaweza ukasema Konde Boy. Sio Konde Boy Harmonize. Konde Boy mimi. Sawa, kwanza naishukuru Super TV kwa ujio wenu na Mwenyezi Mungu aendelee kukusaidieni na kutembelea kama hivi.
Super TV.
Ya, hilo nashukuru. Kuhusu kuelekea siku ya mwananchi, Yanga imejipanga.
Kuelekea
Yanga imejipanga vizuri na sidhani kama kuna mtu ambaye ataweza kufikia huu mziki wa Yanga wa safari hii. Kwa sababu pale kati nina watu.
sio wachezaji, watu.
Watu brother. Yaani ukizungumzia watu. Angalia usajili uliofanyika na GSM. Na mtu kama anaitwa Aziz Ki, mguu wa kulia, mguu pesa, mguu wa kushoto, mguu wa dhahabu. Kuna mtu akumfikia bro?
Left footer, right footer.
Hakuna mtu kama huyo. Na Kambole na Bigirimana. Samuel Eto'o anauliza timu ya taifa ya Kameruni na Burundi, anauliza kati kuna nani? Wanamwambia kuna mtu anaitwa Bigirimana kutoka Newcastle. Hawaendi hao Kameruni kati, hawasogei. Huo mziki wa Bigirimana. Nitajie kiungo gani Simba atamfikia Bigirimana?
Hamna bwana, hamna. Hamna.
Mimi kwa upande wangu sijui.
Kuna Joyce Lomalisa. Hatari fullback yo bro.
Hayo yote yanafanyika ndani ya klabu ya soka ya Yanga.
Hatari. Klabu ya soka ya Yanga.
Sasa tunaelekea kwenye, tukimaliza tu ile kilele cha siku ya wananchi, ngao ya hisani. Mtani unafikiri anatoka ngapi?
Simba aleti timu. Aleti timu Simba. Akileta timu na Amada anaenda kusini.
Simba akileta timu.
Na Amada anaenda kusini. Hawezi kuleta timu, analetaje timu? Mimi sina majina, nina wachezaji. Yeye ana kikosi cha wauni.
Kwa hiyo utofauti sasa uko wapi?
Utofauti wachezaji na wauni.
Wa klabu ya Yanga?
Wachezaji Simba wauni. Angalia kwa sababu bro, shehe, angalia usajili tuliofanya.
Nipe.
Yule ukimchukua Ziki, ile value yake yote ya usajili wake haufiki hata kikosi chote cha Simba. Milioni 400 ni mchezaji pekee Aziz Ki anachukua mshahara mkubwa zaidi ya milioni 25 shilingi ya Tanzania. Niambie Simba nani anafika?
Hapo hapo naomba nipige dongo. Jana nikamsikia msemaji wao wa klabu ya soka ya wapinzani wetu. Wakawa wanasema wameenda Misri, wanajidai wao wameenda Misri. Lakini eti wanaenda kucheza pre-season na timu ya taifa eti under 20
Sasa blaza, uwezi unajiandaa mashindano ya kimataifa ukaenda kucheza na timu ya taifa ya under 20.
Ya Misri.
Unaenda wapi bro?
Bora wangecheza na Kambiaso tu hapa hapa.
Tafuta watu.
Wamesahau kama kuna Kambiaso hapa Bongo mpaka mnaenda Egypt mbali. Kwa nini wasingepiga na Kambiaso hapa hapa? Mbona wanapashaga nao sana Bunju kule? Wangepiga nao tu hapa hapa, wamepoteza muda tu.
Sawa? Tafuta timu za kuleta ushindani. Uwezi ukaenda kucheza na under 20 ya timu ya taifa ya Misri. Unajifunza nini? Ita watu, ita Melody piga nao game. Ita sijui nani cheza nao. Sawa? Hao ndo watu waku, kwa sababu unaweza ukakutana nao kwenye nusu finali, robo finali, makundi. Hauwezi ukacheza na mtu ambaye hata kwenye kundi huwezi kukutana naye. Hata game ya kwanza huwezi kukutana naye ya mtoano, hauwezi. Under 20 utakutana naye.
Alafu anajiita kimataifa. Alafu anajiita kimataifa.
Kimataifa ashazoea kujiita leo hamna kitu anachokifanya. Safari hii Yanga napiga hadi nusu finali na ukifanya masaa napiga hadi finali.
Chukua ndoo.
Makofi jamani, makofi. Ukifanya masiara bado tunaipiga pale pale kwenye mshono.
Pale pale kwa sababu nimemleta Morrison. Sawa, Morrison hajawahi kuifunga Simba Yanga. Morrison kaifunga Simba. Sijui umenielewa bro.
Super Ben.
Super Ben.
BM3.
Nina mtu Litombo.
Yaani kibanga.
Bangara, kazi chafu. Nimweke wapi? Sita beki.
Kwa mfano sasa ukipewa nafasi bwana, ukaambiwa njoo chukue utupangie kikosi kwenye kuelekea kwenye kilele cha siku wananchi, utaanza
Bro, naua. Naua. The killer. The killer.
Hebu nipe kidogo.
Naua Diara namba 1.
Screen protector.
Hatari, hatari. Piga hapa namba gala. Anaipoza hii hapa. Papa hapa anashika na mguu anatolea. Namba 1, namba 2 nampeleka Juma.
Soda ya Pemba.
Soda ya Pemba. Namba 3 nampeleka Joisi. Morisa. Babake beki bei mbaya. Tanzania. Namba ngapi hiyo?
Namba 3 hiyo.
Namba 3, namba 4. Okay, na Jobu Mwamnyeto na nini?
Yaani okay, yani
Yaniki. Naweka Yaniki. Tia Yaniki pale. Namba 5 namwambia Jobu subiri. Naingiza Mwamnyeto.
Captain
Akitoka Mwamnyeto naambia Jobu pasha chukua namba. Namba 6 nawekea Khalid Aucho. Namba 7 niwekee Morrison. Namba 8 niletee namba 8 Blondo. Ndo. Hamna, yani namba 8 Joshua Boys. Ndo nawekea tu Bigirimana. Kwa sababu Bigirimana amefanya mambo makubwa bro. Kwenda kumchukua mchezaji Uingereza bro inahitaji hela nyingi. Alafu mimi Yanga ndo mtu wa kwanza kwenda kumchukua mchezaji Uingereza, mtu wa kwanza kwenda kumchukua mchezaji amechezea ligi ya Ufaransa, Saido Tibayonkiza, antibiotic.
Walikuwa hawana hiyo wape.
Hiyo namba 8 hiyo. Namba 8 hiyo. Namba 9 nakuwekea Mayere.
Fiston Kalala.
Nusu mtu, nusu mdudu. Baba babage.
Wakutetema.
Hatari. Namba 9, namba 10. Mguu wa kushoto pesa, wa kulia dhahabu. Aziz Ki Stefano. Milioni 400 shilingi usajili. Baba anakula mshahara zaidi ya milioni 25.
Na anasajiliwa usiku.
Simba ana beki yenye miaka 150 pase. Miaka 150. Onyango 50 30 plus. Enonga 30 plus. Mohamed Hussein 30 plus. Kapombe 30 plus.
Manula umemsahau.
Manula 30 plus bro.
Kwa
Shingapi?
Miaka 150.
hiyo unataka kuniambia tukianza ndani ya 18 mchezaji mmoja Aziz Ki analipa wale wote.
Sio 18 bro, nakosea.
Timu nzima.
All of the team, timu yote. Unasemaje timu yote? Sijaja safari, sijaja kutangaza urembo, sijaja kutangaza kampuni. Nimekuja kuchukua kombe klabu bingwa Afrika. Ndo timu ya kwanza Afrika Mashariki kuchukua klabu bingwa Afrika. Kabla ya Kongo hajaja huku kujiunga na sisi, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuchukua lile kombe klabu bingwa Afrika kwa usajili uliofanya mimi. Mimi sina majina, mimi na watu wa kufanya kazi, sina kikosi cha wauni.
Unawaambia nini sasa kwenye kuelekea kwenye mchezo wa ngao ya hisani? Wakijipindua pindua.
Hiyo ngao ya hisani tarehe 13. Tarehe 13. Aleti timu mnyama, nikwambia bro, nakileta timu naenda kusini. Ishaisha, migemu ishamaliza. Angalia, ndio maana nikwambia Yanga safari imejipanga. Sisi tulifanyaga mistake msimu uliopita. Sawa? Pre-season muda ulikuwa ni mchache wa klabu bingwa. Mechi za kimataifa zilikuwa hivi. Kile kitendo cha kutoka kwenda nje kwenye pre-season tulibugi. Sawa? Sisi sio kutolewa na wale watoto wale game ya kwanza Rivers Plate. Unatutoaje? Tupo nyumbani unatutoa, unatutoaje sisi kwanza? Sawa?
Unaanzaje?
Unaanzaje? Kwa hiyo safari hii Nabi akasema hamna. Kwa sababu mimi bado na watu, na profesa, na dokta. Teacher katoka mkoko.
Ticha mwingine kibwana.
Teacher kibwana. Teacher kibwana zewandakili.
Bado katikati kuna mzee fulani hivi wa kunogesha kikosi NBC Premier League alisumbua sana wakati akitoka Azam pale.
Sawa bro.
Namkumbuka?
Na sure.
Babu Kajo.
Babu Kaju. Unajua ile Babu Kaju kampa nani jina? Fiston Kalala Mayele. Ilikuwa tumjui kama anaitwa Babu Kaju. Anakuambia kitu unamwambia ni Babu Kaju. Huyu ni babu. Sasa ule dogo ndo anafanya warm up kwa sababu lazima akahesabu, no doubt. Sawa. Namba ngapi anacheza? Namba 8, si ndio hivyo? Namba 8 uwezo kumtoa kwanza Aucho aanze yule. Na ndio maana Nabi akakwambiaje?
Au Bigirimana.
Sio kwamba Shua sio mchezaji anajua.
Anajua.
Tena ukimpeleka Simba anaanza.
Mwanzo mwisho.
Nani atamweka sabu Simba? Namba 8 ya Simba nani?
Akiumia apigwa ganzi.
Kanuti. Sasa Kanute unawekaje na Shua bro?
Kwanza tuwe serious, mpira tunapeka wapi? Weka Kanute, mweke na Shua. Nani unaenda naye? Hata wewe nakuuliza mtangazaji, nani unaenda naye? Kikosi chako nataka kicheze mpira. Wa kwenda mbele, wa kuprocess pass faster nani?
Atakayemhitaji ndo nitakayemchukua.
Kanute mkabaji, lazima uende na Shua Boy akupe matokeo. Sawa, Nabi akasemaje, mimi timu yangu haitaki kwenda, sio kwamba Yanga kama wanavyoongea wenzetu wanasema Yanga haina hela baada ya kumsajili Aziz Ki. Hapana. Tumeangalia, sawa, angalia muda. Sawa. Nabi akasemaje, timu haitaki iende mbele, tunataka tusubirie hapa. Wapi tunaenda? Morogoro. Wakapandisha milima wakafanya mazoezi tarehe 13, tarehe ngapi narudi kwa mwananchi tarehe 6, tarehe 13 namsubiria mnyama nampiga. Na kama akileta timu mimi narudi kusini. Hiyo tarehe 13.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wanaokutazama kwa kupitia Super TV?
Yani wasiwe na pressure bro. Ukikaa ndani ukijifungia, mimi na Yanga sina fanisha na ile Barcelona ya Xavi, Messi, Iniesta, afu Neymar toka pembeni.
Iniesta.
Mimi bro nilikuwa hata nikienda na nikiwa chini ya gorofa, afu naona nini nauliza Barcelona ameshinda ngapi, na kwa ndio Yanga hii. Mimi hata nikiwa wapi underground nauliza Yanga amempasua ngapi Simba. Siulizi ukiuliza ngapi ngapi Yanga hii unaikosea.
Ngapi?
Yanga ngapi kashinda kamfunga Simba hiyo tarehe 13. Usiulize ngapi ngapi kwa Yanga. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wote tembea kifua mbele. Ukibidi vua hata beli.
Waambie sasa mashabiki wa Yanga siku kwenye kilele ya siku ya mwananchi pamoja na kwenye ngao ya hisani wakatapike pale uwanjani.
Yaani kwanza naona jezi mpya bro inachelewa. Kwani kwanza sisi na Simba lini?
Kwenye ngawe sante 13.
Ndio tarehe 13. Jezi inachelewa.
Waambie sasa GSM anakutazama sasa hizi kwa kupitia Super TV.
Itakiwa GSM Engineer Ali Saidi rais wa Yanga, tunahitaji jezi faster mpya, uzi mpya uje tena
Mwambie rais, mwambie rais.
Hata kesho.
ikibidi kabla ya hiyo siku ya ngao ya jamii, yani siku ya mwananchi tunahitaji jezi. Unamtambulisha Aziz Ki, afu jezi Aziz Ki iwe nyingi bro,
Iuzwe pesa mingi.
pesa mingi mno.
Kwa thamani aliyokuwa nayo Aziz Ki, bei ya chini kabisa ya jezi hizo shilingi ngapi?
Tuipite hata ile jezi iliyouzwa ya Messi, kwa sababu jezi ya Messi pale Ufaransa imeuzwa 300,000 shilingi huko. Sisi tunahitaji hata 350,000. Kwani kuna nini? Eti bro kuna nini?
Hamna kitu.
Sisi ndo Yanga, sisi ndo wananchi. Simba mwananchi. Ukiishi Tanzania ni mwananchi wa Tanzania, lazima uwe Yanga. Sawa, Simba katoka kwa Yanga. Sijui umenielewa bro. Kwa hiyo Yanga ndo kila kitu nchi hii. Uwezo ukasema Simba mkubwa kumwacha Yanga, hamna, haiwezekani bro. Na safari mimi naenda kuchukua mataji tena yote. Napiga mapinduzi bro. Shika hii hapa hiyo.
Nachukua.
Utarudi uniulize. Urudi. Shika tarehe hiyo. Napiga mapinduzi. Napiga ngao. Napiga FA. Napiga ligi. Naenda kucheza finali klabu bingwa Afrika. Alafu nimemaliza.
Eh bwana, hii funguo ukitaka kuingia ndani ya nyumba yako unafungua fungua unaingia. Ukitaka kuingia sehemu yoyote ile ambako kumefungwa unachukua funguo wako unafungua unaingia. Aziz Ki yuko ndani ya Yanga, mashabiki wanafungua wanaingia ndani ya klabu yao wanaenda kumtazama Aziz Ki.
Hatari.
Mashabiki hayo maneno. Sina maneno mengi mimi, bado tunaendelea kufanya mahojiano na mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka Yanga. Nataka kunipa kingine?
Kingine bro, angalia hata utambulisho wa wachezaji wa Yanga na Simba ndio utapokuja kugundua watu wa graphic safari wamejipa. Yaani Yanga kwa ujumla imejipangaje? Kwanza kwenye mtandao, sawa, mpaka nje ya mtandao. Angalia usajili, angalia ule usajili waliomtambulisha Aziz Ki, afu niambie mchezaji gani Simba ametambulishwa kama vile. Kuna kuja ramani ya dunia. Aziz Ki ni bonge la mchezaji bro, inapasuka boom. Anaenda pale GSM anatulia afu anapiga mkono. Nani ametambulishwa vile?
Mchezaji wa kwanza.
Mchezaji wa kwanza vile kwenda kilele kwele.
Kwenye kilele cha Salamanda.
Nani alifanyiwa vile?
Hakuna.
Unanitambulisha Bibu Kiombo? Nani Kiombo? Blaza, Bibu Kiombo anaenda kucheza namba ngapi? Kapama. Kapama manake una Kapama amekwama ndo maana.
Tuishie hapo hapo, yako mengi sana.
Bwana, wewe kufanya ni kitu kimoja tu. Hata kama ukiwa mpinzani, popote pale ukiwa unaendesha bodaboda lazima utatumia funguo, ukiwa unatumia gari lazima utatumia funguo, usafiri wa aina yoyote ile utatumia funguo, isipokuwa tu baskeli. Ukiamua kuendesha baskeli basi utakuwa ni wa upande wa pili, lakini kama una baskeli lakini inafungua kutumia funguo.
Ina kufuli, ina funguo, ndio Aziz Ki huyo.
Kama sasa wewe punda yoyote utakayempanda huyo ni Aziz Ki na kufikisha sehemu yoyote ulipokuwepo. Hapa bado tuko Ukonga magereza, bado tunafanya mahojiano na hata gari ina funguo.
Hata gari ya wapinzani, hata gari ya wapinzani ina funguo, haiendi ile.
Tukichomoa funguo kwa lazima atamhitaji Aziz Ki.
Watafikaje uwanjani?
Basi hawezi wakaja. Bwana, endelea kutazama Supa TV, the only one super brand kwa mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka Yanga ni Supa TV. Supa TV. Nisogezee Yanga yangu we.